Wana wa Dagoretti hamjambo? Dagoretti hoye! PC Kinyanjui hoye! Mambo? Mko area? Hata mimi niko area. Mimi nimefurahi sana kufika hapa PC Kinyanjui. Nilikuwa hapa miezi chache iliyopita na nilikubaliana na nyinyi nitafanya mambo mawili: ile ujenzi wa madarasa na workshops. Hiyo workshops na madarasa nimemaliza, nimekuja kufungua. Kitu ingine niliwaahidi ni kwamba tutawajengea hostels, si ndio? Sasa hapa tayari niko na contractor. Hostels nimetoa pesa ya serikali milioni 250 kujenga hostels ya vijana 580 ya kwanza. Alafu mimi nawapangia tena, kwa sababu najua tuko na wanafunzi wengi hapa PC Kinyanjui, si namna hiyo? Na mahali ya kuishi iko na shida, si namna hiyo? Kwa hivyo we are going to do additional hostels. Mimi najua mahali ya kujenga hostel iko shida kidogo, si ndio? Si tuko na shamba hapa nyuma, eh? Si iko shamba ya elimu hapa nyuma? Bas, mimi nitapanga tutafute shamba ya kutosha, kwa sababu hapa PC Kinyanjui tuko na wanafunzi zaidi ya 10,000 on 4 acres, that is too much. Kwa hivyo tutawapangia ardhi ingine ndio tuweze kupata ardhi ya kupanua hii shule ya PC Kinyanjui, ndio tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wengi zaidi wa taifa letu la Kenya wakimaliza shule ya secondary school waweze kupata mahali pazuri pa kuweza kusoma. Elimu na ujuzi wa teknolojia ndio watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! PC Kinyanjui hoye! Sikizeni bwana, elimu ni kitu ya muhimu sana. Elimu is the greatest equalizer. And that is why we are spending money making sure that every child in Kenya has an opportunity to acquire an education. And that is the reason why we have hired more teachers, we have hired more tutors for our TVETs, and we are expanding infrastructure in all our secondary schools, primary schools, our TVETs, and we are improving funding for higher education because knowledge, education is the most primary ingredient for the transformation of the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia nyinyi wangwana wa PC Kinyanjui, vile tumejenga hizo madarasa na vile tunawajengea hostels hapa, mimi najua tuko na ahadi yenu ya computers zingine. We want to add more computers so that we can train more young people in this PC Kinyanjui. Si ndio? Mimi najua pia muko na basi mbili hapa, lakini mumesema mnataka basi ingine. Kwa hivyo hiyo basi ingine, wewe KJ, ikiisha miezi miwili kama hujalete basi hapa, hawa watu watakosana na wewe. Mimi nitanunua basi, nitapatia huyu mjamaa alete hapa. Nasikia wewe boss. Ama mnasemaje watu wa PC Kinyanjui? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi nataka niulize comrades. Comrades power. Mimi nasikia kuna watu wanatafuta power. Comrades power. Sijui ni hii power yenu ama ni power ingine. Ni gani? Ni hii yenu?
Comrades power. Sikizeni bwana. You have an opportunity. Leo hapa katika PC Kinyanjui, the reason why we are expanding the education infrastructure in this college is because we believe that the biggest empowerment we can give to the young people of Kenya is to make sure that they acquire knowledge through education and training. Na ndio sababu hiyo, vile mko na nafasi hapa, we are going to make sure that continuously we will ensure that we provide the facilities for each and every one of you to be able to learn, to be able to be trained, so that you can contribute meaningfully to the development and the progress of a nation.